Tafuta vitambulisho vya ujasiriamali. Kweli watu tunajitahidi kama afisa biashara alivyotupongeza, tulilipa mwaka jana mambo yakawa mazuri, lakini ndani ya vile vitambulisho tunavyolipa maendeleo mengine hatuyaoni. Hususani ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kipengele cha soko letu la Mnyaki kama mnavyoliona, hata kana kwamba kile kipengele kimoja cha upande wa choo kimegusiwa, kipengele cha maji tumefurahi sana, na Mungu azidi kukuinua upate hata cheo zaidi ya ulichonacho. Lakini kipengele cha soko letu maeneo ya kati, ukaingia humo sokoni kati, ukaja ukakuta mvua inanyesha, mama yangu mzazi, pale huwezi ukaingia.
Mia vyeti vya kuzaliwa. Tulipata uraia, tunafanya kazi zote za chama na serikali, lakini watoto wetu wakizaliwa hakuna mwongozo wa kupata vitambulisho vya kuzaliwa.
Nitamani kujua hao wanaokataliwa ni wa aina ipi, kwa sababu si mmoja si wawili, Wakatumba Wakanoge nimesaini vyeti vyao, na mimi kwa bahati nzuri ni sehemu yanayoweka sahihi kwenye cheti kile hadi ikamilike, naweka sahihi mimi nahusika. Sasa sijaelewa alikutana na changamoto ipi. Nachokijua mimi, wale ambao wana umri wa utu uzima ambao walipata zile certificate of naturalization wale, ili kupata cheti lazima kilete na kile tukione kama kipataandikishwa mtu. Lakini nyinyi mna zile za NIDA, si mnazo? Na NIDA mnakumbuka kwenye kuandikisha NIDA tulikuwa tunadai na kile, si ndio? Kwa hiyo ukishapata NIDA tutakudai NIDA uilete. Changamoto iliyopo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na hasa wanaolalamika, akifika pale ataulizwa vyote, lakini sisi tutaulizwa tupe namba ya NIDA ya baba na mama ya mtoto huyo anayedai labda cheti ama kitambulisho cha mpiga kura, ambao tunajua vyote viwili vipo. Sasa watu siku zote wanapenda wepesi.
Kuhusiana na soko hili, jambo tumeshaliweka vizuri na soko letu litakuwa la kisasa kuliko soko la Kanoge. Hii ni watoe hofu kabisa kabisa kabisa. Lakini pia swala la choo mmeligusia. Ni siku moja kabla mkurugenzi hajasafiri, nimeendelea kumbana tena kwa mara ya pili na kaniahidi kwamba nitakuhakikishia kwamba soko la Katumba vyoo utapata.